Anza siku yako kwa kujua yaliyomo katika magazeti hapa nchini Kenya. Ni fahari yangu tena kuungana nawe hapa Homeland Media kwa mara nyingine tena. Nitakuletea yaliyomo katika magazeti hapa nchini Kenya kwa maana The Standard, The Daily Nation, The Star, People's Daily na hatimaye lile la Kiswahili kwa maana Taifa Leo. Langu jina ni Nyaega Ndege. Na nikianza na gazeti la The Standard, Intrigue of Missing School Report. Kikosi kazi cha elimu kilikuwa kiwasilisha ripoti ya mapendekezo majuma matatu yaliyopita, lakini ahadi walizopeana kwa umma hazijatimizwa, hivyo kuibua maswali kuhusu mapendekezo ya kikosi kazi hicho cha watu 49. Habari mtazamaji utaipata katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine ni kuhusiana na ajali ya huko Londiani. Huku wapendwa wakitambua miili ya wapendwa wao, shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa katika hospitali ya Londiani kuwapa ushauri waliopoteza wapendwa wao. Nikisonga mbele, gharama ya juu ya mafuta kizungumkuti kwa wanafunzi. Wamiliki wa magari wapandisha nauli kutokana na kuongezwa kwa bei ya mafuta tarehe mosi mwezi huu. Habari mtazamaji utaipata katika ukurasa wa 12. Na Kipkemoi na Chebet wapokea milioni 7 kwa ushindi wao katika mbio za Nairobi City Marathon. Heko kwa Kipkemoi na Chebet. Habari mtazamaji ya sport utaipata katika ukurasa wa 9. Nikisonga mbele katika gazeti la The Daily Nation, Youth Exodus ndio mada iliyopewa uzito, kwa maana kutoka kwa vijana. Ukosefu wa kazi ya gharama ya juu ya maisha imewalazimu vijana kutafuta kuondoka nchini. Vijana wapiga kambi ili kupata stakabadhi muhimu kama vile passport, kuondoka kwenda ughaibuni kupata green passages wanaziita vijana mitaani. Habari mtazamaji utazipata katika ukurasa wa 6 na 7. Na wafanyabiashara wa soko la Londiani wakaidi amri ya serikali ya masoko na uchuuzi wote kuondoka barabarani. Habari mtazamaji utaipata katika ukurasa wa 2 katika gazeti hilo la The Daily Nation. Nikisonga mbele katika gazeti la Star, habari ambayo imepewa uzito ni kuhusiana na ushindi wa Robert Kipkemoi na Naomi Chebet ambao ni washindi wa Nairobi City Marathon. Kipkemoi and Chebet rule Nairobi City Marathon. Kipkemoi na Chebet walikuwa washindi wa mbio hizo kitengo cha kilomita 42 katika kundi la wanaume na wanawake mtawalia. Habari hizi mtazamaji utazipata katika ukurasa wa 30 na 31. Moment of Truth for CS as court rules ni kuhusiana na kuteuliwa kwa nafasi 50 za CS. Wengi wamesema ni kuongezea mzigo mwananchi. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 na 5. Na ni afueni kwa familia ya mwanasheria Hassan aliyetoweka, sasa rejea nyumbani mzima wa afya. Habari mtazamaji utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la The Star. Hakuna rekodi ya madeni ya taifa, mkaguzi wa bajeti aeleza. Habari hii ya biashara utaipata katika ukurasa wa 6. Na katika gazeti la People's Daily, habari kuhusiana na nafasi za CS, mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi hii leo ikiwa walioteuliwa watachukua nafasi hizo za CAS baada ya muungano wa wanasheria na washtaki wengine kuwasilisha kesi kotini. Mtazamaji, habari utaipata katika ukurasa wa 6. Na majonzi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Londiani, wapendwa wakitambua miili ya wapendwa wao. Watu 52 wamethibitisha kufariki kutokana na ajali hiyo ya Ijumaa jioni. Na nikisonga mbele katika gazeti la Taifa Leo, habari ambayo imepewa uzito ni kuhusiana na Ruto na Raila. Ruto amkata Raila miguu, awalinda na kuwatumia wanasiasa wa Raila katika Luo Nyanza, azindua umaarufu wa UDA katika ukanda huo na kupanga safari za kuwashawishi wakazi kumuunga mkono. Habari hii mtazamaji unaipata katika ukurasa wa 2. Na washiriki katika mbio za Nairobi City Marathon hapo jana, mbio hizo mtazamaji ziliweza kufanyika. Na shipe kwa wadosi, raia wakimeza mate, viongozi wakuu wakisubiri nyongeza ya ujira, Wakenya wahangaika. Je, hiyo ni haki? Kachonjo nia ya kupiga jeki ya mabinti. Shule upili yaelea uzingativu wake wote kwa soka ya wasichana mwaka huu. Habari mtazamaji unaipata katika ukurasa wa 5. Na habari kuhusiana na ajali iliyofanyika siku chache zilizopita ni kuwa kazi ngumu ya kubaini miili 30 ya walioaga Londiani yatambuliwa.
13 ikikosa majeruhi wakithibitisha. Mtazamaji, habari utaipata katika ukurasa wa pili. Na katika magazeti leo ni katika michezo, kunradhi, Man United jicho kwa wembe De Jong. Red Devils wanawani kuisuka mbinu ya kumtua nyota wa Barcelona kwa maana De Jong. Habari mtazamaji ya spoti unaipata katika ukurasa wa 20. Kumbuka kwamba mtazamaji, unaweza kutupata katika mitandao yetu ya Facebook, Twitter na Instagram at Homeland Media KE, ama utufuatia katika mtandao wetu wa YouTube at Homeland Media. Langu jina ni Nyaega Ndege.